Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad nabii rumi wala ali wasabi ajmain, amma ba'd. Na baada ya tukufu watazamaji na wafuatiliaji wa Nadua Online TV, karibuni tena. Leo nataka nikufundisheni dua ya kuomba jambo lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Una matatizo, inawezekana una makesi, una mabaraha, umeenda upo kwenye miti ya watu, watu wanakataa kulipa pesa zako, kila unalofanya mambo ya huko yanaenda vibaya. So sawa, eh? Ama una shari mbalimbali watu wanakufanyia, ama una mtihani, mambo ya riziki yamekuwa magumu, basi unatakiwa uisome Surat Ikhlasi kwa utaratibu ambao nitakwenda kukufahamisha. Allah akikujalia unaweza ukaomba lolote. Nakumbuka dua hii nilishawahi kuomba, na mtu alikuwa na wamemfanyia ubaya kiwanja chake, eneo lake, yani ni kiwanja lakini ni kiwanja eneo. Mwisho wa siku watu wakataka kuliuza lile kwa sababu wao wana dola, wana hichi, wana kile. Tukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kila atakayekuja pale basi kile kiwanja akichukie, na la pili wenyewe wawazi warudishe mali ya watu walipoichukua. Basi Allah tulivyomwomba kajalia jambo likatimia. Huwezi amini, mpaka sasa hivi mwenye pale amejenga na hamna mtu yote anayemsumbua. Tukamwomba Mwenyezi Mungu kwanza hakifunge asikisichukuliwe na mtu yote, lakini wenyewe waone mtihani kumchukua mali ile mtu na wakarudisha. Kwa hiyo inawezekana na wewe ukawa na matatizo yako, mimi nisome dua gani? Kuna watu mimi wananipigaga, mimi ndugu yangu yuko sijui Cambodia, sijui ndugu yangu ametoka Canada, kafanyaje? Akafika kule mitihani alolipanga sijui na nini, basi yupo kwenye mitihani. Tunatakaje? Anataka sijui arudi au kuna jambo akiomba kazi basi akaenda akafanikiwe. Unamwelekeza dua hizi zipo, basi anaona kama haliwezekani kwa sababu yeye yuko mbali. Hapana, anaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unaamini Mwenyezi Mungu amjui huyo ndugu yako? Anawajua watu wote. Sisi tu tunavyohangaishana hapa bwana, tunatakiwa tufanye hii dawa kwanza, kafara na mwenye uwepo. Ile ni kujazaa tu, lakini sio kwamba jambo haliwezekani ukafanya kokote pale ulipo. Cha msingi ni kufanya jambo la kweli na ukafanya jambo lilikuwa sahihi. Jambo la kwanza, natakiwa wewe mtu aswali rakaa mbili za haja, yani ataswali rakaa ya kwanza Al-Fatiha na Ikhlas 10, na rakaa ya pili Fatiha na Ikhlas 10 au hata Ikhlas 20. Baada ya kukaa chini aseme astaghfirullah, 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 astaghfirullah 100, aseme la ilaha illallah, la ilaha illallah au la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ukaisoma hiyo kwa urefu zaidi na kwa ni nzuri. Kisha useme Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi sallallahu alaihi wasallam mara 100. Sawa sawa, eh? Kisha utasoma hiyo Allahumma salli, alafu utamwambia ya Allah, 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 au ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu. Ukisema ya Latifu unatakiwa usome mara 129, ukisema ya Allah usome mara 100 kamili. Baada ya hapo utasoma Al-Fatiha pale, kisha utaweka nia yako, majambo yako, matatizo yako, mambo yako unayotaka yote Allah akutimizie. Baada ya hapo utasoma Suratul Ikhlas mara 2226. Hii ina siri kubwa. Hata kama mtu atakataka kumomba mali Allah, hata kama anataka kumomba Mwenyezi Mungu akufungulie maruhani, akufungulie viumbe waje kukuletea elimu, wewe lala tu, utashangaa leo umefundishwa hiki, kesho unafundishwa kile, kesho kutwa unafundishwa hiki. Hii 2226 ina siri kubwa na ina miujiza mingi. Amini usiamini, natukwambia ni kweli. Ukiwa unasoma dua yako hii, angalia kama jambo lako kidogo la sharishari, basi unaweka pale na ubani mashtaka. Lakini kama mambo yako ya kheri tu, tumia tu bani nzuri yenye harufu nzuri na udi nzuri, kaa sehemu nzuri, elekea kibla, muombe Mwenyezi Mungu. Inapendeza ukipata muda mzuri, kama unajua kusoma nawe mimi nasema muda huo ukiziwa haja, basi ukaisoma katika wakati ule, amini ndugu yangu, itakuwa ni aula zaidi. Lakini ukawa hujui, basi muombe Mwenyezi Mungu. Allah yeye mujiba dua ya mtu wote popote pale. Kwa msingi we muamini na ufate mataratibu huu. Hakikisha unaangalia kibla, mavazi safi, sehemu kwa safi, usiwe na machanganyiko. Maana mtu mwingine leo anasoma dua simu yake pale, akisoma inaona naita anaangalia kwanza, anaendelea. Hapana, kaa chini kwa kushuhi, mnyenyekee Mwenyezi Mungu, mlilie Mwenyezi Mungu matatizo, mambo yako na imani yeye atakwenda kukutimizia pasi na shaka yoyote. Usikose vitabu vya Mwalimu Mlimbukwa kwa 20,000 tu. Sawa, vilikuwa 30,000 zamani, lakini unaweza ukavipata vitabu vyangu mbalimbali kokote ulipo pale duniani. Unaweza kana una swali, una ushauri, una maoni, tuwasiliane insha Allah. Unaweza ukapata vitabu vya mitishamba, vitabu vya tarasimu, vitabu vya Qur'ani, vitabu vya baratia na vitabu vingine vyenye elimu tofauti kama vile uchawi wa mahaba, maajabu ya madini, uchawi wa madini, maajabu ya mgodini. Hichi ni kitabu kinahusiana na mambo ya madini tu, wewe uende kuchimba vipi na vile na vile na vile. Lakini unaweza ukapata vitabu vya siana na fungua Halbadri. Unahitaji kusoma jua Halbadri uijue, unataka kujua uchawi wa pwani, uchawi wa wapi na wapi, lakini inshallah tutakwenda kuvipata hivi vitabu kwa 100,000, vitabu 8 kwa maofa yake, lakini vitabu 12 Kwa 150,000. Unapata vitabu vilivyoshiba elimu na vyenye ufafanuzi mkubwa. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kujivunia mwenyewe maelimu mbalimbali. Mimi Mwalimu Ibuka na Online TV. Nikwambie tu subscribe hapo na Online TV, lakini zaidi tujiunge katika group langu la WhatsApp. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.